Tukisonga mbele ni kuwa Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuwa serikali itaanza kulipa malipo yanayodaiwa kwa wahakiki wa Baraza la Mitihani la Kitaifa nchini KNEC wa mwaka 2022 wiki hii. Mwanahabari wetu Beryl Akinyi na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa siku ya uzinduzi ya elimu iliyofanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Kanaru, kaunti ya Embu, waziri wa elimu alisema kuwa bilioni 2 zimehifadhiwa ili kuhakikisha madeni yanayodaiwa kwa wahakiki wa mtihani la kitaifa la Kenya wa mwaka 2022.
Yao wale walitusaidia marking the 2022 national exams, lakini sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya tumepewa bilioni 2. Kutoka wiki ingine mimi nitawalipa wote wote wale ambao walikuwa wanalipwa sasa watulie. Najua imechukua muda kidogo, lakini wote watalipwa.
Aidha, mbunge wa Manyatta Gitonga ametoa malalamiko kuhusu idadi ndogo ya walimu ambao wameajiriwa.
Have a serious shortage of teachers. Every day school, day secondary school in our constituency is sponsoring close to 4 BOM teachers. These teachers have to be paid by the parents.
Kwa kutolewa kwa kiasi cha shilingi bilioni 2 kulipa madeni yanayodaiwa na KNEC, serikali imeonyesha dhamira yake ya kuboresha sekta ya elimu nchini. Hatua hii inaleta matumaini kwa wahakiki wa mtihani, maafisa walioajiriwa na wauzaji ambao sasa wataweza kulipwa kwa huduma zao kwa wakati. Serikali inaendelea kutekeleza jitihada zake za kukuza na kuimarisha elimu hapa nchini. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.